Kuna picha hapa, video.
Of useless things I got my child.
Ah, huyu si mtoto wangu. Mimi ni sura mtu anaweza kupata hata sura hata kwa media.
Haya, ngoja. Ngoja. Haya, huu si wewe, huu si wewe, angalia, huu si wewe.
Sura ni yangu, mtu anaweza kufanya vitu vya Photoshop. I cannot agree. Mtu anataka kuniharibia ndoa. Tumeishi vizuri sana. Hata kanisa linajua.
Sasa
Hii siwezi kubali. Hii sura ni yangu, lakini mtoto mimi sina mtoto mwingine outlook of my marriage.
Hebu angalia tena vizuri. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. And of course, I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. But before they do that, najua mko hapo na mshakuja, si ni kweli? So I want us to like this video. Kila mtu mwenye ako hapa kwa hii live, kila mtu mwenye ako kwa premiere, and everyone who is going to watch this video after the premiere. I want us to like this video as our guests today wajiintroduce, watuambie majina yao na watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm okay.
You are okay?
Yeah.
I want you to say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
Ha, naitwa Isaac Okumu.
Isaac Okumu.
Yeah.
Uko salama?
Niko salama.
Kwa nini una hema? Nasikia una hema.
Nashtuka kwa sababu nimepata tuko tu wengi na nilikuwa my wife ameniambia kwamba tunatembea tu hapa kidogo, nikajua amenipatia ka surprise na kwani ni surprise gani hii? So aliniambia nipeleka ka out.
Out ndio hii.
Hey.
Sasa naomba utulie mzee, juu unasema tuko wengi hapa, lakini utaget kutuelewa na kutujua very shortly. Si ni kweli? Wewe tulia hapo. Mam, sasa nataka usalimie angels,
Salama. Habari zenu Angels.
uambie jina.
Naitwa Esther Njoki.
Esther Njoki. Uko salama siku ya leo?
Niko salama.
Okay.
Yes.
Haya, naelewa huyu ndo mzee.
Huyu ni mzee wangu. Tumekaa naye for 11 years.
Oh wow, 11 years.
Yes.
Mnakaa very mayoungings fulani wenye ndo wameanza kudate. Miaka 11 kwa ndoa imekuwaje mzee?
Ah, imekuwa mzuri.
Ehe.
Unaona hata nilikuwa napelekwa out lakini imebadilika. I don't know ni wapi huko. So nilikuwa na appetite za kukula kitu.
Aha. Oh.
Unajua wife akikwambia mnaenda kula kitu. Sawa, sijui.
Anakupelekanga out sa siku zingine?
Ya. Sisi tumeishi maisha ya kusurpriseiana.
Okay.
Sijui ni surprise gani kama
So hii surprise ya leo hauipendi?
sijaona kama ni ka hoteli.
Aha.
Naona kama ni kitu. Hata niambia.
Okay. Ni sawa, atakueleza. Nyinyi mko na watoto pamoja ama ndo mko bado tu nyinyi wawili kwa boma yenyu?
Tuko na watoto wawili.
Okay.
Yes.
So tunakuita mama nani?
Naitwa Mama Shalin.
Mama Shalin.
Yes.
Sawa, karibu sana Mama Shalin.
Asante sana.
Yes, and I know you contacted the reunion show na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo, but before we get into that, nataka utusalimie pia, utueleze jina yako, utuambie uko aje siku ya leo, si ni kweli?
Yes. Yes.
Haya, salimia Angels.
Hi, naitwa Cassandra.
Ueleze jina. Okay.
Yes.
Uko aje siku ya leo Cassandra?
Bado sijajua vile niko lakini niko tu na expect tu kupata majibu. Nimekuanga tu na maswali. Yeah.
Okay. No, okay.
So nafurahia tu kukuwa hapa juu naona nitapata majibu.
Okay. So I understand ni mimi nilikucontact na nikakuambia kuna mambo ambayo tunataka tuzungumze na wewe, and I'm very happy because you accepted our invitation. Si ni kweli?
Ukweli.
So karibu sana, and just to make things clear, I contacted you on TikTok.
Asante. Yes, you did.
You gave me your number and I called you and here you are.
Indeed, true.
Yes. Na for me to get her contacts on TikTok, ni wewe ndio ulinitumia hiyo information, si ni kweli?
Yes.
Sasa nataka unieleze Mama Shalin, huyu msichana Cassandra, wewe na yeye mnajuana kivipi?
Yes.
Na ulipata aje handle yake ya TikTok ndo ukanitumia nimuite hapa?
Okay, so mimi nilikuwa ninaona, nilikuwa TikTok, nilikuwa na go through. Nikaona kuko na hii, kuna hii kitu watu wameweka ya deadbeat. Nikasema wacha nikaiona. Nikaona huyu mwanamke ameweka picha ya mtoto na nikiangalia next naona bwana yangu
So ukipitia TikTok ukaona picha ya bwana yako kwa page ya watu na mtoto kwa page ya Cassandra.
na mtoto. Yes. Yes.
Okay.
Nikaingia kwa page ya Cassandra nikaangalia. Nikapata kuna mtoto na kuna bwana yangu. Nikashindwa kwani bwana yangu ako na mtoto mwingine nje. Na sikumuuliza. Nimeshakuuliza.
Hiyo sasa ndio surprise. Mimi baby
Usiniite baby.
tunaishingi vizuri na tumetoka kwa nyumba vizuri.
Usiniite baby. We.
Sina mtu mwingine nje, ni wewe peke yako.
Uni nani?
Simjui huyu ni mtu, mimi simjui, sijai muona.
Uni nani? Huo mtoto anakufanana ama kufanani?
Hapana, mtoto anaweza fanana sura yoyote. Mimi najua tu Sandra na najua mtoto wetu Shalin peke yake.
Unasikia? Na ndio maana sikutaka kumuuliza.
Sandra hii sijui ni kitu gani.
Sikutaka kumuuliza, ndio maana nilikucontact.
Okay.
Nikasema nikimuuliza atanidanganya.
Okay.
Na nimekuwa nikishuku. So akiwa na mimba, nilikuwa na mimba.
Sasa ngoja hata mom kidogo, because for us to understand what really went down ndo ukanitumia information ya Cassandra. Producer, nataka unisaidie na simu ya mom Esther, so that we can see what you are telling us about.
Ona.
Fungua simu tuonyesha. You have the video?
Yes.
Okay.
Ndio.
Things I got my child.
Unaona?
Pog. Useless things I got my child.
Useless things I got my child.
Hii si yeye, hii si ndio hii.
Haya, hebu tumuonyeshe. Mzee, nataka usonge hapa. Haya, kuna picha hapa, video.
Pog. Useless things I got my child.
Ah, huyu si mtoto wangu. Mimi sura mtu anaweza kupata hata sura hata
Haya, ngoja. Haya, usi wewe, usi wewe,
Useless things I got my
kwa media.
angalia, usi wewe.
child.
Sura ni yangu, mtu anaweza kufanya vitu Photoshop. I cannot agree. Mtu anataka kuniharibia ndoa. Tumeishi vizuri sana. Hata kanisa linajua.
Sasa
Hii siwezi kubali. Hii sura ni yangu, lakini mtoto mimi sina mtoto mwingine outlook of my marriage.
hebu angalia tena vizuri.
I love my wife and I cannot kukubali hii mambo ya Photoshop.
Sasa
I can't.
okay.
I can't.
Hebu Cassandra tueleze, because this is your handle. Si ni kweli?
Ni kweli.
Haya, kuna hii, it is a challenge, right? It is a trend on TikTok.
Yes.
Useless things I got my child. Umeweka mtoto wako hapo, alafu unaweka picha ya huyu baba.
Yeah, nimeweka.
So nataka utuambie the relationship between this video, huyu mtoto na huyu mzee
Useless things I
Mi hata siamini.
ni nini?
Yaani unaweza ruka damu yako, eh?
Mimi sikujui na sijai kukuona.
Eh? Eh.
Kama kuna siku nimekuona,
Unasema nini wewe?
Usijaribu, achana na bwanangu.
sikujui,
Huyu mtoto ni wangu na
Uongo.
sikuelewi na sikujui kabisa.
yeye naenda aliniweka mimba.
Hapana.
Sikiza kabisa, usiniharibie ndoa, usiniharibie ndoa, usiniharibie ndoa.
Mimi sikupata mtoto na Holy Spirit. Na kuharibia ishaharibika, ilishaharibika, unajua hivyo.
Don't do Photoshop things. Don't do shop things.
Tumekuwa na wewe na ukiniambia na hata
Please, please,
Evidence.
nilikuwa najua mambo yake.
don't do shop, please.
Nataka kuona evidence.
Ngoja mama,
Evidence
No.
ngoja mama.
iko. Me I have everything.
Sasa
Hii vitu umetafuta kwa kompyuta
Na hii ni picha tu
Evidence.
na no, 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 no.
tumepiga, hata mimba yangu
Nataka evidence.
I don't know you.
mumeishika
I don't know you.
ngoja.
hivi niko nayo.
I don't know. I don't know you.
Eh.
Sasa hebu niulize.
Tumekuwa tukienda kliniki na yeye, wewe hujui
Mtoto.
What?
mambo wewe. Sijui unasema nini. Huyu anasema ni jui aje.
My wife, I've ever spent out.
Eh? Ai.
Nishailala nje.
Huyu mtoto hebu mwangalie vizuri, anamkaa huyu ni baba yake huyu.
Ah, mimi nami kupenda kila siku tunaenda out, tunaenda kila mahali.
Sasa hebu
Nishaenda
Huyu ni baba
niulize, let me
lala nje.
yake huyu. Unarumizaje turuka sisi?
ask you something. Let me ask you something.
Sikujui.
Wewe kwa nini umeingia kwa hiyo channel, hiyo challenge? Why did you do that challenge?
Sasa mtoto mwenyewe tumekuwa tukihangaika, eh?
Ulikuwa unajua kona bibi ama na bibi?
Ngoja.
Ikabidi nifanye hivyo, nimtangaze yuko kote wajue huyu ni nugu huyu. Nugu huyu ananiruka hapa.
Mimi
Wewe mwenyewe uliniaka mimba, tumekwanga tuki leo mtoto pamoja, saizi unaniruka aje?
na, tunalea aje pamoja na sikujui.
Eh? Mimi niko na
Huyu msichana wazimu.
Mimi sijawahi lala nje hata
everything, niko na everything to
Ngoja.
siku moja.
prove, niko na evidence. Hata
Sasa let me ask
Wapi?
vile umekuwa ukinitumia pesa.
you. Ngoja kidogo Cassandra, twende polepole. Mtoto wako anakaa ni mdogo, ako na miaka ngapi sasa?
Ako na moja.
Ako na mwaka moja.
Moja.
So huyu mwanaume umemjua for how long?
Nimekuwa nikimjua nao, nimemjua 3 years. Ndio nikapata mimba, ndio hiyo sasa mtoto ako na 1 year, amegonga 1 year this month actually.
Okay.
Yes.
So your child is one year old.
1 year old.
Na unasema huyu, ngoja hebu mzee, unasema huyu mzee ame neglect his responsibilities in your life.
Neglect kabisa, hata tumeparara, tunakaa stress, na yeye alikuwa ametupromise atatuweka maisha mzuri. Wakati tu mtoto ndio huyu sasa amekuwa mkubwa, ndio huyu ametutoroka huyu. Hakuna kitu anafanya, hakuna hata ajibu messages, saizi ananiruka kama shetani ya.
So for how long have you not seen him?
For almost 7 months. Alipotea, alienda MIA, simusikii, achukui na hata sijui niseme nini. Mi I am emotions zangu they are all over. Mi siamini, ananiruka tu mbele ya watu hapa.
Mtangazaji, I want to express myself very clear. And I want this so called, I don't know even her name.
Express nini? Ah, kwenda.
I don't know her and I have never seen her.
Hii drama.
If it's seen her, it's only today. Na sikujui.
Huu mtu mnaishi na yeye aje huyu?
Wacha kutuharibia, wacha kutuharibia ndoa yetu.
Huyu anakuharibia,
Ulize aje? Ako na wazimu.
Wacha kutuharibia.
ilishaharibika.
Huyu ni mwenda simu.
Si ulikuwa umesema utamwacha hata?
Hapana, nitamwacha aje?
Hey.
Mimi nipende bibi yangu hivi alafu nimwache?
Ah.
Mimi hata majirani wanajua hii ndio ndoa inaweza kupatikana, good example.
Ulinieka mimba ukijua uko na bibi.
Hapana, mimi sijailala nje na sikujui.
Nikuulize aje?
Je, hujailala nje?
Ako na wazimu?
We jirekebishe bwana.
Huyu ako na wazimu.
Eh.
Unataka kusema ako na wazimu? Huyu angeka kitu kama hiyo TikTok kama ako na wazimu.
Anatafuta pesa kwangu. She want to
No, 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 no.
Sasa nini?
get more men from me.
Taka ulee mtoto wako.
And you don't know these small girls.
Ulee mtoto wako ama utaenda shida.
These Gen Zs, they just do this marriages ziharibike.
Ulee mtoto wako.
My wife, please cool down.
So let me ask you.
Huyu simu
Kasia sana hiyo. Ah, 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 ah.
Kasia hii.
nakupenda.
Uongo.
Wachana na huyu. Wachana na huyu simjui.
Anakudanganya huyu. Huyu.
Wachana na huyu we
No.
Wewe kwanza sijamalizana na wewe,
usiniharibie ndoa.
No.
Usiniharibie ndoa.
sijamalizana na wewe.
No.
We usiniharibie ndoa.
Hatutahangaika na mtoto, sitakuwa nikikupea mawe.
Hapana.
So let me ask you something, Cassandra.
Hapana.
Unasema haujamwona for the last 7 months, ni kweli?
7 months alipotea. Akani block everywhere. Na tulikuwa tumesikizana atalea mtoto, mimi sina shida.
So
Huyu akapotea kabisa.
Tulisikizana wapi wewe? Hivi vitu yako ya kompyuta wachana nazo.
kama
Niko na evidence by the way.
Evidence vitu gani labda umetengeneza?
Hapa si ati ninafanya guesswork.
ngoja. Unasema ulipatana naye 3 years ago. Ulikuwa unajua ako na mke?
Ah, kabisa. Na nilikuwa tu najua tu mambo yetu ni kando hivyo.
Okay.
Nilikuwa najua, aliniambia ako na mke.
Alikwambia ako na mke. Okay.
Sasa mimi nilikuwa tu nimekubali relationship nikijua ako na mke.
Usimwamini. Usimwamini. Please, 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 please.
Ngoja kwanza mzee. So kwa nini ulikubali kukua kwa mahusiano na yeye wakati ulijua ako na mke?
Mimi nilikubali kwa sababu mimi nilikuwa na heshima huyu mwanamke pia. Sasa hii ilikuwa tu mambo yetu, alikuwa anatusupport sana, ndio nikakubali kumzalia huyu.
Okay.
Uongo, uongo.
Ile siku.
Utazaliaje mtu mjui?
No.
Mjui nini?
Huyu msichana haujai muona?
Right now.
Hata ndio nimemuona leo. Ndio nimemuona leo.
Okay.
Na kama kuna vitu hutengenezwa hapa duniani, huyu ndio mtengenezaji.
Nyamaza.
Wewe usiniharibie ndoa. Please. Please.
Ilishaharibika, ilishaharibika.
Please. Hakuna, hakuna, hakuna. Enda utafute bwana mwingine wa kuharibu.
Kuna nini? Usini point, usini point.
Sio mimi.
Ni wewe.
At my age I cannot go with this Gen Z type. I can't.
Ah, uongo,
I can't.
How old are you, mzee?
uongo.
I'm 51.
Na vile ulikuwa na vile
You are 51 right now.
Yes, I'm 51 and see the lady that want to destroy my marriage. I cannot allow this. I can't allow.
Imeshaharibika, imeshaharibika.
I can't.
Wewe uko na miaka ngapi?
Miaka si ya maana hapa. So umesema mi ni Gen Z, imetosha hivyo.
So wewe ni Gen Z. Wakati uliona huyu mzee ako in his 50s, unasema umekuwa na yeye, haukuona he's too old for you?
Ah, he wasn't too old. Pocket ndio ilikuwa inaongea, sio miaka.
Sasa kama unasikia nataka kuongea pocket na sisi tumewekana vizuri.
Okay. So you are with him because of his money.
His money alikuwa ananieka poa.
Okay. Alikuwa anakuprovidea kila kitu.
Uongo.
Ananiprovidea kila kitu, that's why wakati nilishika mimba nikaamua nikae na mtoto.
Na ndio maana pesa yako haikuwa kila saa
Juu tu
Hebu
unasema una pesa.
hatukujua shida ni nini.
mam kidogo. Okay.
Alituweka vizuri, maisha nzuri.
Okay.
Kukula tunakula, kama ni nyumba analipa, kama ni mavazi ana provide, kama ni hao mambo mengine ya kitandani ako sawa, hata sio miaka nini.
So after mtoto amekuwa kuwa mkubwa ako na miezi 5 akaamua amepotea.
Akapotea kabisa kabisa, akaniblock kila mahali, na ndio maana nikaweka hiyo video kwenye TikTok, ndio
Ni uongo, simjui.
Okay.
watu wote watangaziwe vile yeye ni kama mbwa.
Ni msichana sijui.
Okay. So ulikuwa unajua huyu ndo mke wake ama haukukuwa unajua mke wake?
Nilikuwa najua lakini hatukuwahi meet, hatujawahi meet. Na wewe ushainiona wewe?
Sijaimuona.
Haujai muona. Wewe before uende huko kwa TikTok uone your husband face there, ulikuwa unajua ako na mwanamke mwingine nje na ako na mtoto?
Hapana, sikuwa najua, lakini kuna masiku nimekuwa nikimshuku.
Okay.
Baby, please, please.
For the past, usiniite na usinishike, usiniite na usinishike.
Nyamaza mzee.
Ni uongo.
Nimekuvumilia, usiniite na usinishike.
Aki, ni uongo hii.
Niwache, naweza kakuzaba, niwache.
Hii ni uongo. Please, please.
Kuna siku niliona transaction yake M-Pesa, ashai kutumia 70,000 huyu.
Eh.
Nikamuuliza hiyo pesa yote umetumia nani? Akaniambia ametumia partner wa kazi,
Okay.
na nilikuwa nimemuitisha pesa hiyo siku.
Ah, ile ni ile tulikuwa nalipa plot, tulikuwa nalipa plot. Huko Ronga.
Akaniambia
Eh, hiyo ilikuwa ya plot.
we ni muongo, we ni muongo, ni uongo, uongo.
Ni ya plot. Ni ya plot town payment. So tunanunua huko.
Nilikuuliza ukaniambiaje?
Eh, na nikakwambia ni ya plot.
Au kuniambia plot. Unasikia ni muongo?
Ushabadilisha.
Unasikia ni muongo?
Baby, huyu amekuweka nini leo?
Unasikia ni muongo? Nilimuuliza juu nilienda kuangalia nikaona transaction ya 70,000.
Yeah.
Nikamuuliza huu ni mwanamke mgani umetumia? Akaniambia ni partner.
Okay.
Amefanya nini? Amemtumia.
Okay.
Na hiyo kitu ikanisumbua akili sana.
Partner wa kununua plot.
Nimeshinda nikikuulizia hiyo swali mara ngapi?
Partner wa kununua plot, please.
Partner mgani? Wewe mgani?
Ilikuwa secretary wa hiyo plot ya Ronga.
Kwa nini unanidanganya?
Si tunanunua plot huko?
Kwa nini unanidanganya?
Sikudanganyi.
Kwa nini usiadmit?
70,000 was for the down payment for
Hautakuwa na mtoto wa nje na mimi nikubali. Lazima ushughulikie huyu mtoto.
huyu msichana simjui, nimekukataza.
Wacha kufanya mtu akae wazimu. Hawa wawili wanajuana.
Yeah.
Cassandra ataweka kitu kama hiyo TikTok kama ajui kitu anafanya. Anajua. Na ndio maana unakumbuka nilikutext nikakwambia nataka kujua.
Siwezi haribu jina yangu.
Huyu namjua anakuaga akifanya vitu. Atanipeleka hivi anipeleke hivi. Hiyo kitu ni sawa. Na ndio maana sikutaka kumuuliza kwa nyumba.
No, mimi Isaac, I am a clean man and I know how to care for my marriage, my kids, and I am buying,
Unaona hivi vile anaruka?
Kids, na umetuacha.
Let me tell you.
no, I don't know you. I'm buying a land somewhere, a plot, and I'm buying for you and for our kids, not for anybody outside our wedlock.
Eh, lakini mtoto wake huwezi mruka. Niruke mimi sio mtoto wangu. Huu mtoto ni wetu.
Yeah.
Sasa mzee, niulize, nyinyi mmekuwa pamoja kwa muda mgani na mke wako?
So, it almost 12 because 11 with some months.
Miaka 11, si ni kweli? Almost 12. Okay.
Yeah.
Na unasikia vile anaongea kukuhusu, anasema wewe ni mtu mwongo.
No, no, she loves me. It is because, you know, when ladies sees the other ladies, it is just from the beginning.
Okay.
They just have that, you know, kushutuka shutuka. But I know very well. I love my wife with our kids. And I have a very big plan for this family.
Baba Shalin.
Yeah.
Hey, I don't know anybody else
Hata mimi
Baba Shalin wewe.
outside.
niliambiwa hivyo, hata mimi niliambiwa hivyo na
I know I love you.
Baba
I love you.
nikawachwa.
Shalin.
I love you. I love you.
Nataka useme ukweli. Kama hautasema ukweli, ujue tunawachana sahi hapa.
Ukweli ni wewe. Ukweli ndio huo. Please, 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 please.
Nimekuambia tunawachana sahi hapa.
Hata mama yako alisema ni mimi na wewe. Tulipowatembelea tukipeleka zile ng'ombe, walikubali wewe ni wangu na tutaishi mpaka Mungu
Tutawachana hapa. Utaniambia ukweli,
Danganya.
atutenganishe.
utaniambia ukweli leo hapa.
Akaka sijui walikiaita nini I just you know, I don't know this I don't know.
This what? Na wewe ndio uliniweka mimba.
I don't know you. I don't know you.
Hata tukachagulia mtoto jina alafu saizi unasema unijui.
Sikujui. Ulichagua
Eh?
Mtoto wenyu anaitwa nani?
hiyo ilikuwa ya
Anaitwa Mark.
Anaitwa Mark.
Yeah.
So nyinyi ndio mlichagua jina ya mtoto?
sina mtu anaitwa Mark.
Imagine it was teamwork alafu ananiambia nijui hapa.
Sina mtu anaitwa Mark.
Eh.
Huyu ni wazimu.
I only know Charlene and the other kid.
Kwanza ulifurahi vile nilijifungua kijana hapo nisema nyenye ati nini? Kwenda unasema nini?
Najua watoto wenye wako hapa.
Eh?
Najua watoto wenye wako hapa.
Ulienda
Na huyu
Eh, na hata
kutafuta
ndio mke wangu.
wenye wako huku unafaa uwajue hata wao.
mtoto, ulienda kutafuta mtoto kijana juu sijakuzalia mtoto kijana.
Hapana, mtoto ni mtoto.
Eh,
Umeenda kutafuta mtoto kijana
Mtoto ni mtoto.
mtoto.
kwa sababu sijakutafutia mtoto kijana.
Please, mtoto ni mtoto baby. Baby tulia, mtoto ni mtoto.
Eh.
Okay.
Ah, mtoto
Huyu asituharibie.
Umeshinda ukiniambia unatafuta mtoto kijana ndio ukaenda kutafutana na mtoto kijana nje.
Bana, mtoto Mungu analeta mtoto ingine ndani yako.
kampea mimba, kampea kijana.
Mtoto ni mtoto. Yeah, I love you.
Very handsome.
I love you. Even today you can get that another kid.
Niko na watoto wawili wasichana na amekuwa akitaka watoto vijana.
Okay. Okay. Na wewe uko na miaka ngapi ma'am? Sorry to ask that.
I am 36.
You are 36 right now.
Yes.
Na yeye ako 51.
Very sweet one to get another baby.
Hebu ngoja mzee kidogo.
You are good to get another baby.
I can never.
Hebu kidogo mzee.
You are going to get. Hata naongeza ng'ombe zingine tatu next month.
Huu mtu
Let me ask something.
Yeah.
Kwa sababu pia kuko na a very big age gap between the two of you.
mliokota wapi?
That's why I love her.
She's very sweet even in everything. Yeah.
Hata mimi aliniambia.
Kwa nini kuko na a very big age gap between nyinyi wawili?
Nilikuwa na mke mwingine tukawachana kidogo, alienda kufanya kazi Amerika.
Oh, ulikuwa na mke mwingine mkaachana.
Yeah, akaenda Amerika na akafunga kila kitu.
Okay.
Yeah.
Huyo mke mwingine mlikuwa na watoto pamoja. Hebu kidogo nyamaza.
Tulipata na mtoto mmoja, lakini mtoto mwenyewe Mungu akachukua. Yeah.
Oh, okay. So hauna watoto wengine?
Wale watoto ninajua ni watoto wawili, Shalini na huyu dada yake peke yake, with my sweetheart, this good big beautiful lady on earth.
Okay. Na mke wako sasa. Okay.
Yeah.
Sasa this lady alikupata huko una trend huko kwa mtandao, ukionekana picha yako, mtu mwingine akikuita a deadbeat father kwa sababu hauprovide mtoto wake na ume
Hata familia yangu watu wanasema nini?
Simujui.
Kazi yake ni kuniambia I'm very sweet, very sweet, very sweet.
Na kama nini naonyeshana mimi namjua ni nini? Ni nini?
Huyu takataka.
Hakuna. No any evidence.
Okay.
Mtoto anaweza fanana mtu yeyote. Mtoto mzungu anafanana na wazungu wenzake.
Okay.
Mtoto Mwafrika anafanana na Waafrika wenzake. I don't know any.
Hata huyo wako anafanana na wewe kabisa.
No, anafanana na wanaume wengine.
Ah,
So huyu ni wenda wazimu akichukua picha yako aweke hapo.
amezoea. Haiwezi nishtua.
Maybe mtu alijua kwamba mimi nakuanga mtu ya pesa because I'm a man with money.
Ah, hata
Okay.
So maybe alitaka ku distort some money from me.
Okay.
I don't know anything about.
Ndio afaidike na nini?
Ndio labda ajitoe dunia.
Ndio afaidike na nini?
Ndio ajilishe.
gani?
Ndio afaidike na nini?
I don't know. I don't know her. Simjui.
Eh, ni juu yako mbele yako.
Wakifanya DNA huo mtoto si wako.
Si aenda afanye. Simjui, haenda afanye.
Ninakuambia hivi.
Lakini anasema mimi mwenyewe haenda afanye, lakini haenda.
Nimekwambia leo utaniambia ukweli. Nimesema leo utaniambia ukweli.
Ninakwambia ukweli kama ni wangu.
Sirudi na wewe kwa hiyo nyumba.
Tunarudi please.
Sirudi. Niambie ukweli.
Napeleka ng'ombe tatu. Sasa si mbili, napeleka ng'ombe tatu.
Sitaki. Unafikiria niko na haja na hizo ng'ombe zako?
Napeleka ng'ombe tatu kuongeza kwa zile 18 nilipeleka.
Unafikiria niko na haja na hizo ng'ombe zako?
Macho na ng'ombe.
Nitapeleka naongeza ng'ombe tatu kwa zile 18.
Unafikiria niko na haja na hizo ng'ombe?
Please. My baby, don't leave me.
So
Nimekuambia no, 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 no.
Please, my baby, don't believe me.
Sikiza, utaniambia kisaizi.
And listen, listen. I am taking you to Singapore next month.
hebu sasa mzee tulia, you are just
Unaona ni kumanipulate, hivyo ndio alifanya.
kwa nini unaongelesha mke wako hivyo? She's asking you a very simple question.
Utaniambia ukweli.
Umueleze mambo ambayo amepatana nayo ni ukweli ama si ukweli. Hii blackmail unafanya hapa si mzuri.
Nikuulize aje?
Please, I don't know this lady.
You don't know this lady.
That's final.
You have never met this lady.
Today here.
Today here ndo umemuona.
Yeah, this Gen Z, I have met her. Even I don't know her name.
Okay.
You call her what?
Unatoroka eh.
Anaitwa Cassandra.
Wasandra or Pisandra?
Cassandra.
Bisandra. Chasandra.
Hey, anaitwa Cassandra mzee.
I've never seen.
Jifanye kabisa hujui kusema jina yangu na vile ulimwekuanga ukiimba tukiwa na wewe.
I don't. That's how I've been discussing with this other men at our workplace.
Ah, wache kuact.
Gen Z will bring world down.
Hebu be real. Be real. Wache hizi drama, unanijua kabisa.
This Gen Z will bring the world down. The Gen Z ladies, they will bring the world down.
So sasa ngoja nimuulize, wakati huu mzee alitoroka, hebu mam kidogo, wakati huu mzee alitoroka kwa maisha yako, why didn't you take any action?
Please, please.
Maybe kutafuta familia yake ama kumtafuta ndo ashughulikie mtoto?
Vile tuliishi na yeye, sikuwahi jua kwenye anaishi, hata kwake kazini, hata maisha yake ya kitu kama simu kupata ni ngumu, ilikuwa ngumu tu. Kenye tu nilikuwa tu najua ni namba yake ya simu yenye hata alikuwa ananitumia pesa nayo. Hii mambo ingine aliniweka ameficha, hata sijui kwao ni wapi, sijui wazazi wako
Unatuma mpaka pesa.
Simjui.
wapi, hata marafiki sijui. Yeye maisha yetu tu ilikuwa sisi hivyo, ndio hata tukaongezea mtoto, maisha yetu ilikuwa ya private tu hivyo, na yeye alikuwa amenifichia mambo mengi sana sana.
Okay, so he did not tell you, you didn't have any contact ya hata mke wake?
Sikuwa nayo, lakini nilikuwa najua ako juu aliniambia ako na bibi nini, kama nitakubali niko wa pili sawa.
Okay.
Yes.
Haukukuwa unajua marafiki wake?
Sikuwa najua hiyo maisha alikuwa amenifichia kabisa, ilikuwa tu mimi na yeye.
Unaona?
Haukukuwa unajua kazi yake iko wapi?
Sikuwa najua, alikuwa anajaribu tu alinifichia sana mambo yake,
You see? You see?
Okay.
na hiyo ikunisumbua vile.
If she knows.
So wewe na yeye mlipatana wapi mara ya kwanza initially ndo aanze kukukatia mkwe pamoja?
Tulipatana kwa klabu tu hivyo.
Okay.
Na from there akanisalimia, akanibuyia drink na
Usi ni mbaba wa kanisa huyu.
Sijawahi.
tukaanzia hapo.
Usi ni mbaba wa kanisa.
Kama mimi ukunywa vitu baridi ni maji peke yake mimi ukunywa
Usi ni mbaba wa kanisa.
Kanisa ni kusema nini?
maji baridi. Lakini chai vitu moto moto
Anakunywa pombe.
Ai, vizuri sana.
peke yake. Chai peke yake ndio mimi
Kwanza favorite yake ni
Ngoja. So
kitu baridi mimi ukunywa maji peke yake. Lakini vitu zingine ni coffee, hot chocolate, chai hizo peke yake.
aone vile amechomeka huku, anakunywa
Hapana.
Ngoja.
makali huyu.
Nilifuata sura ya baba yangu.
Okay.
Baba yangu alikuwa na mdomo ya red. Yeah.
Wewe hauendi kulewa?
Na nimekueleza kama unataka kufunja nchi ama dunia, Just listen from the Gen Zs. They will bring down the whole world.
Sasa mzee,
Eat water, you drink
I don't know this lady.
ebu ngoja, ebu nyamaza Cassandra, ebu nyamaza Cassandra.
wine. Ukweli semwe.
Mzee, we are not here to talk about sijui kina group gani kina nani. We are here to talk about one lady ambaye ni Cassandra na ako hapa saizi, okay?
Vasandra, I don't know her.
Ni sawa? So acha kuinclude watu wenye hawayuko huko nje, tunaongelelea kuhusu one person, sawa?
Baby, asituharibie, asituharibie.
Umesema haumjui na umeambia mke wako ni yeye tu na watoto wenyu, si ni kweli?
Wewe niamini, niamini from day one nilikuambia vitu mingi na uliniamini.
Na
Kama ya leo ninakuomba uniamini, usiamini huyu mwenye sijui jina lake.
sasa nataka okay.
Tafadhali. I've never slept out and I am promising you I will never always, I will continue sleeping in my house with my beautiful family.
Sasa mzee nataka utulie na mam, najua unataka some of the evidences ya kuonyesha kuwa Cassandra na mume wako amekuwa pamoja, because also here we will not just go by what you posted.
Yes. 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 Yes.
Hiyo inaweza ikakuwa ni umeweka picha ya mtu ndo umharibie jina kwa sababu maybe amekukosea, si ni kweli?
Yes. Yes. Yes.
Alete mimi alete sina
Producer, nisaidie na simu ya Cassandra.
Yes.
alete, alete.
My conscience is clear. My conscience is clear.
Yeah.
Me, I have evidence.
Let him bring, just bring. Yeah. I don't know.
Okay.
Uko ready?
I hope your confidence itaendelea.
Sasa nataka
Uko ready?
No, hii angefungua kwa sababu ni vitu za Photoshop.
ufungue simu.
Angefungua.
Ni vitu za Photoshop.
Tafadhali ungefungua, ungefungua. Hizi ni Photoshop.
Ai.
These are Photoshop.
Sasa
Wacha nikuambie, mimi nataka kuprovia kila mtu mimi sio wazimu.
These are Photoshop. These are Photoshop.
leta kwanza before tuone.
Don't destroy my marriage. Yeah.
She's not going to destroy your marriage.
Please, you lady, don't allow her to destroy my marriage.
She's going to show us what you have been doing.
I love this marriage. No, I don't know her.
Ni sawa?
No.
Umjui?
Ungefungua.
Ngoja.
Ungefungua, please.
So what we are going to do, tunaanza na kuna picha ambazo mmepiga pamoja, si ni kweli?
Ngoja. So,
Ukweli.
Aya, twende kwa gallery yako tuonyeshe.
tuone.
Tena hiyo ni ya Photoshop. Angalia tu utapata ni yangu.
Tuonyeshe kwa gallery.
Mm?
Hata hiyo ni ya Photoshop. Utapata tu bado ni yangu. Sababu anataka kunipin down.
Aya. Aya. Sasa mama, nataka uangalie vizuri tena sana. Hapa kuna watu watatu. Kuna katoto kameshikwa hapo kwa mapaja ya mama na kuna mzee hapo kando.
Unaweza ongeza light kama haoni huyu.
Huyo mzee ni nani? Huyo mzee ni nani?
Oh, unaona vile imechorwa, imepandikwa pale hapo hivyo. Si yangu. Si yangu.
Aya.
Hii imetolewa kwa TV, kwa kompyuta, Photoshop.
Kuna picha huku ya mzee wako na Cassandra. Okay?
Mm. Wakikiss.
Wanafanya nini?
Wana kiss.
Tena hii imetengenezwa.
Sasa
Kompyuta siku hizi hawa Gen Z siku hizi wanajua hii maneno.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
ati anijui. Naona?
Huyu ni nani?
You know, please, please, don't fight. Please. Don't destroy our marriage.
Kwa nini una kiss Cassandra?
I love you. No, this is malicious to our marriage.
Huh?
Please.
This is a selfie yenye mumechukua mkikisiana, okay?
Calm down.
Yaani unaruka na vile najua tu kwa roho yako vile mimi ndio sweetheart.
Haya.
Naweza kuwa na wewe kweli?
Ameshika mtoto.
Umeshika mtoto hapa kwa nini?
Huyu ni nani?
Ah, sasa hii
Mm. Huyu ni nani?
Macho haioni.
hii sijaona.
Hizo si nguo zako?
Sijui mahali ametoa lakini si yangu. Yeah, please, nielewe.
Ati hujui, si vipigwe na simu yangu. Kwanza tulipeana hivi tupigwe tupose.
Please.
Mko mpaka
Simjui.
ulikuwa umempeleka clinic?
Sijai enda huko.
Si unaona hapa ni hospitali?
Please, cool down.
Mimi ni wazimu, hujui jina yangu.
Cool down. Cool down. I don't know her.
Kuuliza
Ona sasa.
So evidences ni mingi, hizi ni picha za zina go back.
Mingi. Hadi tukiwa kwa hoteli, mambo mengi tumefanya, tumeweka evidence imejaa hivi.
Tulia please. Please.
Hadi M-Pesa akinitumia hizo 70,000.
Funika masikio. Funika masikio. Funika masikio.
Yes, iko tu hapa.
Usisikie.
Hebu mzee nyamaza na utusikiliza sisi wote hapa.
Usisikie.
Don't talk to your wife like that. Okay?
mwachilie mkono.
Don't talk to your wife like that kwa sababu she deserves to know the truth.
Mwachilie.
Kuna messages between the two of you ambazo uko nazo.
Yes. Yes.
Nataka utupeleke kwa your conversations before useme, before akatae kuanza kuongea na wewe.
Mi hata I can't believe it.
The destroyers.
Nimekuulizaje?
Sasa ngoja.
Naona message. Nione message.
Nataka mam,
Nione message ama nisione?
Usikuonyeshe.
Ah ah. Utaniambia ukweli? Utasema ukweli?
Nielewe tu.
Ah ah. Haya, goja. Nitaona message ama sitaona?
So unaelewa Bwana Isaac is a truthful man.
Ehe.
Yeah?
Mhm.
And he has never lied to her wife.
It's so funny.
Nakuulizaje?
I've never. So don't waste your time.
Nione message. Ah ah.
Please.
Ninaona utaniambia ukweli.
Do you know I'm a mature person who cannot do these small, small things?
Small, small ni
Nimekuuliza naona message ama nsione?
Don't waste your time.
Sema ukweli.
Please.
Sema ukweli.
Please.
Sema ukweli.
I don't know her.
Nione message ama utaniambia ukweli?
Usione message.
Sasa nataka mamu nikonfirmie kama hii ni namba ya mzee wako. Is that his number?
07.
Ni yake. Haya, profile huyo ni haya. Nataka uangalie uconfirm, usiseme nasoma vitu za uongo. Confirm if that is you.
Hiyo namba sasa ametoa wapi?
Macho yangu haioni mzuri. Macho yangu haioni mzuri. Yeah.
Utaona.
We, please, haioni.
Angalia, utaona.
We.
Utaona.
Twende safari.
Utaona.
Twende safari, please.
safari gani?
Utaona ama utaona?
Safari ya uongo.
Hapana, sioni. Hiyo sioni mzuri.
Kuna conversations hapa between this lady and your husband, na hata ukiona hapa kuna times ini picha yake na mtoto ametumia mzee wako ati unaona vile tumegrow,
Tunaona vile tumegrow, ebu nunulia mtoto wetu shopping.
hebu nunulia mtoto wetu shopping.
Ati sawa sawa, nitafanya hivyo baby.
So unamwambia sawa, utafanya hivyo baby. Msichana anakutext hapa anakuambia 10K iko sawa juu ya madeni kiasi niko nazo, niwekee kwa hii namba.
10K iko sawa, juu ya madeni kiasi niko nazo. Ke kwa hii namba.
Unamwambia lazima niwalinde.
Lazima niwalinde.
Msichana anakujibu anasema poa babe, nashukuru.
Poa babe, nashukuru. Una
Unamwambia karibu, anasema utapitia home for lunch after job.
after job ama yes.
Ama unamtext unamwambia yes, ni kam niwaone na tena
Unikulishe mwili yote.
unikulishe mwili yote.
Alafu anijui. Hajui hata jina yangu kuisema.
Anakutext anakuambia unakuanga so funny, we kuja bora usichelewe, mtoto asikue amelala kama hujamuona.
Nimependa huyo mtoto, sijui mbona anajifanya hapa.
Ukamwambia niko kwa backlink saa hii nakuja, akakutext akakwambia mwa miss you.
Unajua mpaka kufanya mng'wa. Unajua mpaka kufanya mng'wa. Nikuulizeje? Hebu goja. Usi wewe. Usi wewe. Usi wewe.
Iko wapi ile mdomo ulikuwa nao? Si uongee.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Sasa hata usipojibu,
Ongea.
Ongea.
Fanya.
Sema.
ngoja mzee, hata usipojibu, hebu mam sikiliza hii. Mzee wako ana text huyu msichana anamwambia hey honey, nikupate wapi? Msichana anajibu poa babe, our usual spot too.
Our usual spot tu.
Mzee wako anamwambia na miss hiyo kitu.
Manze, nimemwambia nini? Huyu msee alikuwa ananipenda. Hii sijui nini anashinda hapa akisema amekuwa kigugumizi.
Msichana anajibu anasema ha ha ha, najua ni kama dawa huwezi kaa bila, leo ni leo.
Kama dawa huwezi kaa bila.
Leo ni leo. Hata leo ni leo.
Mzee wako anamtext anamwambia ni kama unipe saa hii. Msichana anajibu anasema sawa, wacha nimalize kujitayarisha, harakisha.
Niangalie. Niangalie. Utaniangalia? Utaniangalia. Wewe.
Sikiza, sikiza.
Endeni safari sasa.
Ilikuwa
This guy is wasting our time.
Mama Charlene. Niko na kikosi.
Unaweza kama.
Niko na kikosi.
Huyu ni joka au ni
Mzee, kwani umeshindwa kuongea? You don't want to confess to what you have been doing here?
Iko na kitu anajua kuna kitu huwa inanishinda hapa kuongea.
Okay. Do you need some water?
Kuna
Should we bring you some water?
uongo? Uongo inamnyonga.
Klasi kama klasi zinatosha tatu kama ndoo moja. Ndoo moja hivi.
Ndo uweze kuongea.
Klasi ndoo moja. Yeah.
Okay.
Because clearly hapa kuna evidences, msichana ameweka chats ambazo ndio hizi hapa kati ya wewe na yeye, na mke wako anataka kujua ukweli na hutaki kusema. Lazima utasema ukweli hata kama ni maji tutakuletea. Angels, I'm going to cut this here. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.